Hello viewers, good morning. Mambo vipi? Mpo poa? Jana nilikuwa nimezungumzia kuhusiana na idadi ya mifuko ambayo mimi ninatumia kulisha broiler mpaka wanafika sokoni. Idadi ya mifuko ambayo mimi ninaitumia kuwalisha broiler mpaka wanaingia sokoni. Jamani, ipo hivi. Broiler wanakula sana. Yaani wanakula sana. Hata ukimimina ule mfuko mzima ukawawekea hapa, watakula usiku na mchana, watapumzika, wataamka, watakula, watapumzika. Broiler huwa hawajui kushiba. Broiler huwa hawajui kushiba. Hapa pana kidudu kinaniumiza. Sijui nimechomwa na nini. Kwa hiyo broiler kama hawajui kushiba, wewe lazima uwapangie ratiba pale wanapofika wiki 3. Kwa hiyo mimi ninawapa kwa ratiba, ndo nalisha mifuko 5 na ninauza bei shilingi 10,000 broiler mmoja. Nimepata message kutoka Arusha, ananiambia sasa nitatumiaje mifuko 5 alafu mimi huku bei ya kuku ni shilingi 7,000. Nikamwambia ndo ufanye hesabu. Unajua ipo hivi, kuna wafanyabiashara, kuna wafugaji wakubwa na kuna wafugaji wadogo. Ukiona Arusha bei ni shilingi 7,000, maana yake kuna wafugaji wakubwa wengi kuliko wafugaji wadogo. Sasa wafugaji wakubwa ananunua broiler 1,000, broiler 5,000, broiler 10,000 kwa mara hii moja, anawafungia pale. Na kwa sababu yeye ni mkubwa, ana uwezo wa kutafuta pia masoko makubwa. Kwa hiyo wale broiler wakishafikia umri wa kuuzwa ni magari tu anasambaza, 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 anasambaza. Ukifuga kuku wengi kwa muda mfupi unapata faida kubwa. Ukifuga kuku wachache kwa muda mfupi unapata faida ndogo. Ndio kusema kwamba wewe kama upo Arusha na bei ya kuku ni shilingi 7,000, ni lazima uingize vifaranga wengi ili kwamba uweze kuiona ile faida kama mnauza shilingi 7,000. Lakini ukumbuke kadiri utakavyoingiza vifaranga na idadi yao na chakula pia kitaongezeka. Kwa hiyo sijui sana hapo ninaweza nikakusaidiaje au ukasaidikaje hapo, sijajua sana. Lakini mimi kwangu huwa naingiza mia mia. Na kwa nini naingiza mia mia? Ili soko lisinisumbue. Kwa wakati mwingine ukiingiza wengi sana alafu soko likakusumbua unapata shida. Kwa hiyo ni vizuri wewe mwenyewe broiler wakishavuka wiki 2, yani mwezi mmoja na wiki 2, wanaanza kushuka uzito. Unless wewe uendelee kuwapa chakula. Maana yake sasa na kadiri wanavyokuwa ndo wanakula sana. Sasa hapo ni hasara. Yaani hapa ni win-win situation. Kama unataka kuwini utatumia hivi, kama unataka utatumia hivi. Mimi natumia mtaji wangu ni karibu 650,000 mtaji. Lakini nikija kuuza 10,000 napata 1,000,000. 1,000,000 ile nikitoa 650,000 kinachobaki ndo faida yangu. Sijatoa money power, yani kama nimeweka mfanyakazi ningemlipaje? Lakini sijatoa zile chanjo na sijatoa zile antibiotic. Kwa hiyo unaweza kukuta 300,000 hivi au 290,000, kitu kama hicho. Ndo faida. Huo ndo ukweli sasa. Siwezi kukuambia eti basi tumia mifuko 3, basi tumia mifuko 4. Wewe broiler wanakula, na ukitaka broiler yako waende vizuri lazima uwape chakula washibe. Lazima uwape chakula washibe. Wasiposhiba watakuwa wanaenda, yani wanaenda taratibu, anakuwa kulingana na vile anakula. Ndio maana mimi sasa kwa ubunifu wangu tu ninawalisha vizuri sana, chakula cha kutosha sana, lakini mara nyingi mimi ni intake 2, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Cha jioni najua watakula usiku kucha, lakini kadiri yule kuku anavyokuwa anaongeza kiasi cha chakula. Kwa hiyo usipo mdhibiti akifika wiki 3 lazima itakula kwako. Na mimi nisipowadhibiti wakiwa na wiki 3, yani nikawapa tu top top top, wanakula usiku kucha, wanakula asubuhi kutwa, hapana. Mimi wakifika wiki 3 wanakula jioni, asubuhi na jioni. Kile cha jioni ninachoweka mpaka saa 3 kimeisha, saa 3 usiku. Kwa hiyo usiku lazima walale ili wajenge mwili. Kwa sababu nikiwapa usiku na mchana, yani wao wanakula mchana kutwa, wanakula usiku kucha na wana wiki 3 na wanazidi kukua, nawapa hivyo, lazima utaenda kwenye mfuko mpaka 6, mpaka 7 ukikaa vibaya. Kama soko likichelewa mpaka 7. Unaona sasa? Hiyo inakuwa ni hasara kwako. Lakini maximum mimi mpaka nawaingiza sokoni broiler nawalisha mifuko 5.
Nimekwambia juzi nilianza kuuza na saizi niko kwenye mfuko wa 5 ndo nawauza. Niko kwenye mfuko wa 5 ndio nawauza. Na sio mimi tu, wafugaji wengi tu wanatumia mifuko 5 kumlisha broiler mpaka anafika sokoni. Kwa hiyo hapa sina hata namna ya kukushauri ndugu yangu kwamba labda tumia hivi, tumia hivi. Kuna wafugaji ambao wanafanya hivi. Sasa hiyo nakupa wewe, ukitaka tumia, ukitaka usitumie. Mimi binafsi situmii. Mimi situmii. Wananunua mifuko mmoja wa starter ule unawalisha. Ikiisha starter, popote itakapoisha, mara nyingi starter ile inawapeleka mpaka wiki 2. Ikiisha ile starter tayari unachukua mifuko miwili ya grower. Ukichukua mifuko ile miwili ya grower unachanganya na debe 6 za mahindi, zile za mahindi zenye chenga chenga, unachanganya. Watu wanafanya hivyo, sijajua wao wanafanyaje, ila mimi kwa kipimo changu kama ningekuwa nafanya, manake debe 6 za mahindi unachanganya na grower ile debe ngapi? Mifuko kilo 100 zile, manake mifuko miwili. Ukishachanganya ile ndo utakuwa unalisha hii mpaka uwaingize sokoni. Sasa sijui afya zao zitakuwaje na magonjwa, ushambuliaji wao kwa magonjwa utakuwaje sijajua. Changanya pumba ya mahindi, changanya labda na grower, lakini mimi sichanganyi kwa broiler, sichanganyi chakula. Nawapa cha kiwandani mpaka nawaingiza sokoni. Ila wewe ukiona kwamba kwa faida ni ndogo na haiwezi kukupa faida, basi changanya alafu uone. Changanya alafu uone watakufikisha wapi. Lakini vinginevyo sikushauri kuchanganya, sikushauri kuacha. Bora ufanye alafu uone mwisho wa siku utakuwa umepata kitu gani. Tunaelewana jamani? Ufugaji una changamoto zake. Kila mahali kuna bei yake. Na pengine sasa watu wanawahi kuuza. Kuna watu wanafuga wanawahi kuuza, hawafikishi wiki ngapi, hawafikishi wiki mwezi mzima kwa sababu ya kuogopa gharama ya chakula. Wanawafuga wiki 3 anawauza kama vinjiwa. Hapo sasa unakuwa hauzi kuku, unauza njiwa. Na kwa sababu soko linahitaji na una soko kubwa, wanachukua hata hivyo vinjiwa. Ndio utauza 7,000. Kuku ninayemfuga mimi huwezi ukauza 7,000 hata siku moja. Ni mkubwa mno kuku ninayemfuga mimi ni mkubwa mno, huwezi ukamuuza 7,000. Lakini wewe kwa sababu unauza vinjiwa, unaweza ukauza 7,000. Tunaelewana jamani? Tunaelewana wapenzi wangu? Kwa hiyo Arusha siwezi hata kukusaidia. Angalia wenzako, wafugaji wenzako wanafugaje, wanalisha mifuko mingapi, wanalishaje. Mtafute mfugaji mzuri tu ambao unafikiri anaweza akakupa true information. Maana wafugaji wanadanganyana sana. Nataka nikwambie ni mimi tu hapa ndo nakupa true information. Kuna watu hawatoi ukweli, hawasemi ukweli, wanataka watu wasiongezeke ili kupambania soko. Lakini mimi nakwambia ukweli. So wewe mtafute mfugaji ambaye unafikiri anaweza akakupa matokeo mazuri, akakupa ukweli, asikufiche. Umuulize analisha mifuko mingapi? Je, anapata faida kiasi gani? Kama yuko sincere atakwambia. Kama anataka kukusaidia atakwambia. Lakini kama hataki kukusaidia hatakwambia. Hatakwambia. Wafugaji wengi hasa wakongwe na wakubwa waongo. Usipokuwa wewe mwenyewe makini, inakula kwako. Inakula kwako. Sikushauri kuchanganya chakula cha broiler. Ila ukishindwa, changanya labda uone matokeo, maana utakuwa unafanya research. Unafanya mwenyewe research uone matokeo yake, utapata matokeo gani? Tunaelewana wapenzi wangu? Ila mimi sichanganyi chakula cha broiler. Nachanganya broiler na saso. Wakishafika miezi miwili, yaani kutoka mwezi wa kwanza, mwezi wa pili nawalisha cha kiwandani. Wakifunga miezi miwili ndo naanza kuwachanganyia ule mchanganyiko wangu, na wala haiwezi kunidisappoint. Wanaendelea vizuri sana. Wale ni walong safari. Lakini haya mabulaila haya, mabulaila haya, haya bwana, kwanza anaweza yakafa kafa. Kufa pia watakufa. Kwa sababu pumba zetu zile zinakuwa contaminated na vitu vingi. Pumba zetu zile zinakuwa contaminated na vitu vingi. Kwa hiyo wewe inategemea tu na ni namna gani utawafuga kuku wako. Sawa? Nakula pipi. So kama ambavyo nimekwambia, wewe jaribu kuchanganya alafu uone ndani ya mwezi mmoja uwafikishe sokoni uone itafaa. Kama haitafaa, rudi kwenye mifuko 5 ili uweze kuuza kuku wakubwa.
Na kama kuku wakubwa hata 9,000 uza, watu wataona tofauti ya mfugo wako. Mimi nimekwambia hivi, soko ni ubora wa bidhaa yako. Soko lolote lile ni ubora wa bidhaa yako. Bidhaa yako ikiwa bora, hakuna mtu ataacha soko lako. Hamna mtu ataacha bidhaa yako. Kila mtu atachukua. Sokoni utagombaniwa. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo mimi nakushauri tu, fanya hivyo. Fanya hivyo ili ikusaidie baadaye. I'm telling you, itakusaidia sana. Itakusaidia sana sana sana. Mimi nawapenda sana. Msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike channel yetu ili kwamba tuweze kukua. Asanteni sana mnaoendelea kusubscribe channel yetu. Mimi nawashukuru. Bila nyinyi singeendelea kufanya hii kazi. Nafanya hii kazi kila siku kwa sababu yenu, mnanihamasisha. Na nikiwa sina kitu napata shida sana. Nitawaambia nini watu, nitawaambia nini watu, kwa sababu tu niko busy, lakini nawapenda sana na wajali sana. So uwe makini sana na wafugaji. Sisi wafugaji wengi hawasemagi ukweli. Mimi ninachokwambia nakifanya mimi. Wewe ukinibishia ni wewe umeamua, siwezi kuzuia. Lakini ninachofanya mimi ndo ninachokwambia. Mimi nalisha mifuko 5 mpaka naingiza sokoni. Na kuku wangu anakuwa wazito. Yaani mteja akija alalamiki. Mteja anakuja asubuhi anachukua wawili, anaenda anachinja, anauza, anarudi tena anachukua wawili mchana, anakuja tena jioni. Kwa siku anachukua kuku 6. Anakuja mtu 9,000, mimi nimpe kuku wa nini? Naambia hamna. Hamna. Kwa hiyo lazima uwe na msimamo wako, lazima wewe mwenyewe ujitume, lazima wewe mwenyewe uhakikishe. Sasa ndio maana tunasema unapochukua vifaranga vyako, hakikisha hakifi kifaranga ili usipate hasara. Kwa sababu chakula ni bei ghali na vifaranga saizi vimepanda bei, ni 190,000 vifaranga 100. Kesho tutasikia 200,000. Sasa wewe ukiruhusu hao vifaranga wao wanakufa kufa, utapata faida kweli kwa bei hizo? Kwa hiyo lazima ukomae, upambane, uhakikishe vifaranga wako wote wanavuka safari salama, ili kwamba at least uokoe ile faida ambayo unaitafuta. Tunaelewana wapenzi? Mimi nawapenda sana. Salute kwenu. Endelea kusubscribe channel yetu. Kama una swali wewe uliza hapo chini, alafu mimi nitakuja nikupe maelekezo vile ambavyo mimi nafanya, ambavyo nakushauri na wewe ufanye. Nimesema sichanganyi chakula cha broiler, lakini wewe ukiona mifuko 5 mingi jaribu kuchanganya ili ufanye research, kwa sababu bei ya kuku wako wewe ni ndogo. Lakini tembelea wafugaji wenzio uone wanawauza kuku wale wakiwa wana umri gani. Kuku akiwa na mwezi mmoja au mwezi mmoja na wiki 2 wanakuwa wakubwa. Mteja wala hawezi kuhangaika kama unawalisha vizuri. Lakini hao wanaouza 7,000 7,000, angalia kuku wao ni vinjiwa. Sasa wewe ndo uamue ufuge vinjiwa au ufuge kwa uaminifu, ili wateja wakikuzoea umejenga jina, utakuwa star kwenye ufugaji. Tunaelewana jamani? Nawapenda sana, msisahau kusubscribe channel yetu jamani, mimi nawapenda.